Tumeanza somo la Mungu alikuchagua ili uwe mtakatifu. Kwa nini nilikuwa nafundisha ile somo kutoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 4 na 5? Kwa nini nilikuwa nafundisha ile somo? Ni kuonyesha kwamba Mungu amekutenga, Mungu amekuweka wakfu. Na alikutenga na kuweka wakfu kwa sababu alikuwa na kusudi ameliandaa ambalo lilipaswa kutimia kupitia maisha yako. Sasa hawezi kutimiza hilo kusudi isipokuwa kwanza amekutenga na amekuweka wakfu, amekutofautisha. Yaani kwa kifupi ni kwamba amekutofautisha. Kuna somo nimelifundisha liko YouTube kwa wale ambao walikuwepo wakati nafundisha ile somo, ilikuwa ni jitofautishe. Ni somo la muhimu sana. Mungu amekutofautisha, Mungu amekutenga, Mungu amekutakasa. Lengo ni nini? Lengo ni nini? Lengo ni ili kile ambacho alikusudia juu ya maisha yako kitimie. Kwa maana yake alikutenga akakutofautisha ili baadhi ya ajenda za kwake zitimie juu ya maisha yako. Mungu hawezi kuleta ajenda zake kwa mtu wa ujumla. Ndio maana lazima utoke kwao. Tulisoma mstari, utengwe nao. That's very important. Mungu amekutofautisha, amekutenga, amekuweka wakfu kwa ajili ya makusudi yake maalum. Sema nimetengwa. Kila mmoja kuanzia nyuma, sema nimetengwa. Sijakusikia, sema kwa sauti nimetengwa. Sema nimewekwa wakfu kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Yeah, that's very important. Tukaangalia baadhi ya mistari, unamwona Paulo anasema kwamba Mungu ambaye alinitenga toka kwenye tumbo la mama yangu akanitakasa kutokea kule ili nije kuwahubiri mataifa. Tulimuona Samsoni ambaye Mungu alimweka wakfu tokea tumboni. Tokea tumboni alimweka wakfu kwa ajili ya mission ya kuokoa wana wa Israel na mikono ya Wafilisti. Hebu weka mkono wako mmoja juu, sema kuna ajenda ipo ya Mungu juu ya maisha yangu na inapaswa kutimia. Sema sikuja kwa hasara, siishi maisha ya hasara, siishi maisha ya kawaida. Sema nimebeba ajenda, nimebeba ajenda ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema shetani hawezi kuizuia kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila kusudi jema ambalo Mungu aliliweka ndani yangu, sema kwa sauti, lazima litimie. Very important. Lakini pia wiki iliyopita tukajifunza nini utakatifu unafanya. Nikakwambia vitu kama vitatu. Nikakwambia utakatifu unakupa uwezekano wa kupata mafunuo, yani Mungu atajifunua na atafunua vitu vingi kwako utakapoanza kuishi maisha ya wakfu. Mbili, kutembea katika mamlaka ya kiungu. Tatu, nikakufundisha kwa habari ya uongozi wa kimungu. So nitataka nipige hatua nizungumzie baadhi ya vitu leo. Zaburi sura 16 mstari wa 3. Biblia inasema hivi, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Kwa hiyo unaweza kuelewa, ukienda kule mtaani wanakuambia hakuna mtu mkamilifu duniani. Wanakuambia hakuna mtu mtakatifu, mnadanganyana tu. Alafu unajua wanakuambiaje? Wanakuambia kwamba kwani wewe ukoseagi? Kwani wewe huna madhaifu? Wanakuambia kila mwanadamu ana udhaifu wake. Kila mwanadamu anakosea. Kila mwanadamu anakosea. Alafu anakupa ule mstari ya kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mwanadamu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunaishi kwa rehema tu. Ni sahihi kabisa, haya yote wanayosema ni sahihi. Lakini Bwana Yesu ndio maana alifanyika dhaifu pale msalabani ili si tusiwe dhaifu tena. Tusimamie kwenye sadaka ambayo Yesu alitoa pale msalabani, ambayo ni yeye mwenyewe. Sema amen. Ndio maana alituchagua katika pendo, tuwe wanaye katika pendo. Hebu naomba hiyo Waefeso 3, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 5. Nitarudi hapo kwenye Zaburi 16 mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 5. Alituchagua tuwe wanaye katika pendo. Alitupenda kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa njia ya Yesu Kristo tufanywe wanawe. Kwa njia ya Yesu Kristo tumefanywa wanawe, sio kwa njia ya jitihada za kimwili, sio kwa njia ya dini ya ABC. No, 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 no. Tumefanywa wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Hebu sema kwa sauti, nimefanywa mwana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sema kwa sauti na nimefanywa mwana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kulishika. Kwa hujafanywa kwa sababu kuna mambo uliyafanya wewe mazuri, ila umefanywa kwa njia ya Yesu Kristo sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake.
Alituchagua tuwe wanaye. Alifanya kitu ili tuwe wanaye. Rudi kwenye Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani. Maana yake duniani pana watakatifu, mtu asikudanganye. Watakatifu waliopo duniani. Waliopo duniani. Haijasema walioko mbinguni. Inasema hivi, waliopo duniani ndio walio bora. Kwa maana yake watakatifu wa duniani ndio bora zaidi. Imesema Biblia, haijasema watakatifu wa mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna option. Utaishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa sababu mwili wako umevuliwa. Kule yuko roho. Unasubiri Yesu atakaporudi ndo abadilishe mwili. Ndio maana Biblia inasema kwamba miili ya watakatifu itatoka makaburini, akupe mwili mwingine. Lakini sasa hivi kule mbinguni wao wako kama roho. Lakini angalia duniani, unakumbana na vitu vingi. Imani yako inajaribiwa asubuhi, mchana na jioni. Imani yako inapigwa asubuhi, mchana na jioni. Imani yako inashambuliwa ili kutoka kwenye mstari. Kuna vikwazo vingi duniani. Kuna mitego mingi duniani. Kuna mbinu nyingi duniani za kufanya utoke kwenye mstari. Lakini Mungu akaendelea kuona katika hayo maisha ya wakfu na hayo maisha ya kutengwa, unaishi kama ambaye yuko kwao lakini sio wa kwao. Unaishi marunga lakini hauendeshwi na mambo ya marunga. Mungu anasema hivi, watakatifu walioko duniani. Angalia neno la Mungu lasema, sorry. Neno la Mungu lasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, kwa sababu katikati ya changamoto bado wanaishi maisha wakfu. Wenzao wanaiba, wao wanaangalia wanasema hivi, hii sio njia sahihi. Wenzao wanaiba ofisini, pale ofisini wanagawana mifuko ya cement. Yeye anasema ya kwamba mimi sitaki laana. Mungu anasema hivi, hawa ndio walio bora. No, sorry. Daudi. Unajua hapo unaweza kuchanganya. Ni neno la Mungu, lakini anachokisema hapo ni Daudi. Wala sio mwanzo, na mimi nilikuwa nafikiri ni Mungu anazungumza, lakini Daudi anazungumza. Hao ndio walio bora. Wako kwenye mazingira ya changamoto. Unaona kabisa mwenzako anafanya kitu fulani cha uovu na anapata faida na anapata fedha na maisha yake ni kama yanapiga hatua. Ni kama anaenda anajenga, wewe bado uko kwenye msingi, anafunga lenta sasa, lakini kwa njia isizo sahihi. Na unayaona hayo, lakini umechagua kwenda taratibu. Umechagua kwenda taratibu. Biblia inasema kwamba waliopo duniani ndio walio bora. They are excellent one. Kwa sababu katikati ya changamoto nyingi na mazingira mengi ya uovu, bado wanaishi kwa viwango vya mbinguni. Alafu anasema hivi, hao ndio niliopendezwa nao. Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu washirika wangu. Daudi anasema hivi, katika utafiti wake kama rais, amekutana na watu wengi. Daudi amekutana na watu wengi. Amekaa na watu wengi. Lakini majibu ya mwisho ya Daudi ni haya, ya kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Amekutana na watu wengi Daudi, amekaa amezungumza na watu wengi, lakini majibu ya mwisho ya Daudi ni haya, ya kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Yaani hajawahi kukutana na watu bora duniani, kwenye dunia hii zaidi ya mtakatifu. Kiingereza anasema kwamba God chosen, watu ambaye Mungu amewachagua ndio walio bora. Yaani hii ni tathmini ya mwisho ya Daudi, kwamba watu ambao Mungu amewachagua kwenye ofisi, katikati ya walimu, katikati ya manesi, katikati ya wafanyakazi wa halmashauri, lakini watu ambao Mungu amewachagua ndio walio bora. Kuna maneno matatu yanatumika kwenye kitabu cha Amplified, kwenye Biblia Amplified, Biblia ya Kiingereza. Kuna maneno matatu yanatumika pale. Anatumia maneno matatu. Anatumia excellence, anatumia noble, anatumia glorious. Angalia. Anasema hivi, nafikiri classic ndio amezungumza vizuri zaidi. Classic anasema hivi, as for the godly, the saints who are in the land, they are the excellent, the noble, the glorious, in whom is all my delight. Nataka niwafundishe kitu pale. Akasema nimekaa na watu wengi, lakini kwa habari ya hawa watu ambao Mungu amewachagua, wanaoitwa watakatifu, hao waliowekwa wakfu, waliotengwa, ndio watu bora, alafu ndio watu wa kuheshimiwa nabo. Alafu anasema ni watu wenye utukufu. Yaani alipowaona watu ambao Mungu amewachagua, aliona utukufu, aliona ubora. Na kuombea katika jina la Yesu ndio huo ushuhuda wako. Usikae kwenye ofisi, usikae kwenye ile eneo, usikae kwenye Kwenye hizo frame pamoja na wafanyabiashara, na ukasemwa kwa mambo ambayo sio sahihi. Yeye anasema nimekaa na watu watakatifu, God chosen. Unajua unachagua. Unachagua kuwa huyu mtu au unachagua kuwa kila kitu. Unachagua, unaweza kuwa hapa kanisani ukanisikiza na ukafanya hivi. Yes. Lakini ukienda wanakushuhudia watu kwa vitu ambavyo havipo. Unakosa standard. Ila Daudi anasema hao watu, yani kila mahali nilipokutana nao ni watu bora, ni watu wa kuheshimiwa, ni watu wenye utukufu. Ni jambo ambalo sio zuri kukosa utukufu. Wakati Daudi anaongea hiki kitu. Alafu anasema hivi, in whom is all my delight. Anasema hivi, ndio naopendezwa nao. Changamoto iko hapa kwa washirika wengi, hawapendezwi na wenzao wanaompenda Mungu. Ndio maana nenda kafanya utafiti mzuri, utagundua watu wengi wa kanisani wana marafiki ambao sio wa kanisani. Nimefanya utafiti wangu na nimekujaga na haya majibu. Kwa nini hawawataki watu wa kanisani? Ni kwa sababu hawataki watu wa kanisani kwa sababu wanafahamu watu wa kanisani wako kwenye nuru. Kwa akija kwake ataanza kutathmini matendo yake. Akija kwake ataanza kumwambia, mbona umemjibu fulani hivi? Sasa wengi hawataki hizo, nimekosea. Hauko sawa sawa. Hawataki hizo. Ndio maana wengi wanakuwa ni independent spirit. Ni roho ambazo ziko peke yao peke yao. Na hawataki watu wa kanisani. In fact watu wengi waliookoka hawapendi watu wa kanisani. Wanapendaga company za nje. Kwa nini? Kwa sababu gani? Hawataki mambo yao yaonekane na yasemwe. Ila Daudi anasema, huu mstari wakati na usoma ulinipa kutafakari, nikasema ni sahihi kabisa anachokisema Daudi. Daudi anasema ya kwamba mimi hao ndio nilikuwa nawapenda kwa sababu wakiwa kwako watakusaidia, watakukosoa, watakufanya utakuwa bora zaidi, utaishi maisha ya heshima, utaishi maisha ya viwango. Ila unaelewa? Tumefika mpaka hatua kubwa zaidi. Tunasema kwamba ukitaka kuajiri watu usiajiri mtu aliyeokoka. Usiajiri mtu aliyeokoka. Hiyo statement tukiipa nguvu kanisani ni mbaya, ni ya kipepo, diabolic. Kwa sababu inasema hivi, kadiri mpatapo nafasi watendeeni watu mema wote. Alafu Biblia imeweka mkazo haswa jamii ya hao waaminio. Maanake watu ambao unapaswa kuwapa kipaumbele cha kwanza ni wale wanaoamini kama wewe. Ukiwa na mradi usiungane na wale watu wanaosema kwamba watu wengi walokole ni wavivu, ni wajinga wajinga tu, hawajui kazi. Ukimpa kazi anaiharibu. Sio wote bwana. Usiungane na hao watu. Ni muhimu sana. Bora utafute mpagani. Mlokole kumleta hapa atakuwa ananena kwa lugha tu hapa na kuharibia kazi. What if kama atakuwa anakulindia kazi? Ndio. Kwa sababu watu wasio na hofu ya Mungu umewacha kwenye ofisi. Ukidai ya kwamba ni hard worker. Lakini wanatengeneza maduka mengine kijijini kwao kutokea kwenye duka lako. Lakini yamkini huyu hata kama ana madhaifu yake kadha wa kadha, lakini ile rikamara dekosia kwanza inamwepusha kuiba. Lakini mpili inasaidia biashara yako, ila nyie hamwapendi. Nataka usiungane na watu waovu wanaosemaga kwamba hata kama wako kanisani, usiungane na watu ambao ni wajinga. Kuna waovu na wajinga. Wajinga ni wale wanaosema kwamba usimwajiri mlokole. No way. Usipitwe na mke wa Belshaza aliyesema yuko mtu kwenye nchi yako anaitwa Daniel ambaye nuru ilionekana kwake. Tafuta watu wa nuru, kwa sababu mke wa Belshaza alisema nuru. Kwa maana yake mke wa Belshaza alitafuta mtu wa nuru. Usipitwe na mke wa Belshaza. Usipitwe na mke wa mwabudu miungu ukasema kwamba wanaharibu kazi. Wape nafasi. Sisi mbona tumeibwa sana, lakini hatujakata tamaa. Tumefanyiwa vitu vingi vya kufanya wache kuwasaidia watu, lakini hatujakata tamaa ya kusaidia watu. Tunawasaidia watu mpaka leo. Mtu aliyeokoka ni ndugu yako haswa. Mtu aliyeokoka ni ndugu yako haswa, tena ni ndugu wa damu. Je, mnasemaga ndugu wa damu? Nasemaga ndugu wa damu ni ile tulizaliwa tumbo moja na mama yangu. Hujasoma Biblia vizuri, nakwambia kwamba yuko rafiki ambatanaye zaidi ya ndugu. Yaani maana kuna mtu Mungu anaweza kumleta kwenye maisha yako akawa zaidi ya ndugu zako wote, akakufaa, yaani akawa kama mama yako, akawa kama kaka yako haswa wa damu kuliko hata wale ndugu wa damu. Anasema hao ndio waliopendezwa nao. Unapendezwa na wenzako waliokoka.
Mimi mnanielewa vizuri, ninyi na washirika wangu mnanielewa. Nikikukutaga mahali popote, iwe unauza nyanya chungu, iwe unatembeza sijui ndizi, nitakusalimia vizuri, nitakupokea vizuri. We sione haya injili ya Kristo. Kama injili ya Kristo ilifanya huyo mtu akaokoka, mimi nimuonee haya huyo mtu ambaye damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yake. Imagine gharama iliyotumika kumnunua yule mtu ili awe mtoto wa Mungu ni damu ya mwana wa Mungu, alafu unamwonea aibu. Kuna watu ambao wanajisikiaga vibaya sana akipata mtu akumwambia Bwana Yesu asifiwe. Yeah, nzuri. Umeambiwa Bwana Yesu asifiwe, unapaswa kusema amen. Usiseme nzuri. Hiyo ni lugha gongana. Shida iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ubarikiwe. Unaendeleaje? Jisikie vizuri. Kuna wengine mahali hapa unajisikia vizuri salamu ya salamu alaikum. Unajisikia vizuri kusema, ila ujisikiagi vizuri kusikia Bwana Yesu asifiwe. Na huko kanisani Mungu peke yake ndiye anajua mpo. Na una uwezo wa kusema walaikum salam, lakini uweze kusema amen tena ile ya kuvuta pumzi. Kuna watu wengine wakisalimiwa kwenye gari, wako unakimbia kusema ndio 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 nakusikia, sema amen. Mwenzako kule kwenye simu amekwambia Bwana Yesu asifiwe, sema amen. Unaendeleaje? Sio ndio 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 niko kwenye basi, unajua. Umeambiwa Bwana Yesu asifiwe, haina mahusiano na basi. Ndio walio bora hao ndio naependezwa nao. Watu wengi hampendezwi na watakatifu wenzenu. Yes. Hata kule kwenye hii business partners. Ya, ilikuwa hivi na hivi, wamenivunja moyo, sitaki watu wa kanisani. Unawataka watu wa kanisani, iwe hisia zako ziko juu, ziko chini, zimeharibiwa, zimejengwa. Unataka watu wa kanisani. Unamtaka mama mwenzako ambaye anaabudu kwenye kanisa hili wa mtaani kwako, mjifunze kuomba naye. Hili ndio jambo ambalo lilifanya kanisa likakosa nguvu. Ni kwa sababu wale watu waliokoka hawapatani, hawapendezi wao kwa wao, hawafurahishagi wao kwa wao. In fact kuna watu mmeokoka hapa mtaa mmoja ila msalimiani. Mungu akusamee. Mungu akusamee. Yaani mko hapa haumsalimii mwenzako kwenye mtaa. Ndugu yako ni ndugu yako tu. Hata kama kuna mahali alikukosea, msalimie. Prove ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Najua nimetafakari sana huu mstari. Hao ndio naopendezwa nao. Nikaja mpaka kwetu sisi watumishi wa Mungu. Kuna wakati mwingine ukimwona mtumishi wa Mungu mwenzako akiwa anafanya kitu kwa sababu wewe ukifanya unajisikia vibaya. Maana yake upendezwi, ni wa kwenu hao. Unakuwa unasema kwamba kwanza mbona yuko sawa na mimi? Kwanza ningeachiwa ningefanya vizuri kuliko yeye. Lakini Mungu ndiye anayefanya haya mambo. Ingelikuwa ni wewe ndio lingetokea hilo ambalo unaliwaza wewe. Ila Mungu ndiye anayefanya haya mambo. Inatokea kwenye mwili wa Kristo kwa ujumla. Washambuliaji wakubwa wa mafundisho ya neno la Mungu kwenye mtandao ni watu waliookoka. Ni watu waliookoka. Nenda kaangalie hivi Muislamu ana biashara gani ya kuja kucomment kwenye swala la utakatifu? Hana. Kwanza hataelewi. Kwa hiyo mtu anakutukana kwa mtandao wa kijamii ujue ni Mkristo. Yuko kanisani. Ukisema kitu anakipindisha hivi, ambia hujaelewa vizuri hapo. Hata kusema nimekuelewa vizuri lakini ziada yake ni hii. Hawataki. Hawapendezwi. Mungu atusamehe, kwa kitu ni kibaya sana. Kibaya sana. Yaani ukiona kitu kwa mwenzako kizuri, kwanza kwa mfano kwenye chamoto ya hii utakuta mwenzako yuko pia maana ni watu ambao ni kama mnafanana. Ana jambo jipya. Ana jambo jipya hivyo. Utakuta wengine paka wanachomekeana wao kwa wao. Haya mambo yametokea sana. Unakuta watumishi wa Mungu wanaenda mahali kumchomekea mwenzao kabisa kabisa. Haya mambo yametokea kwenye historia, yanatokea sasa hivi, yanaendelea kutokea. Imagine Mungu anaangalia watoto wake wanashtakiana kwa siri. Hivi mna habari? Niwape siri? Niwape siri? Hivi una habari ya kwamba Biblia imetoaga ushauri mgumu sana kati ya kesi ya mwamini na mwamini? Biblia imetoaga ushauri mgumu. Biblia inasema hivi, kama ndugu yako aliyeokoka mna kesi naye, kwanza imekuwekea stop kwenda kwa mpagani.
Mkasuluhishwe hiyo kesi. Alafu imekwambia hivi, ni afadhali ya kudhulumu. Shukuru amekudhulumu. Ni afadhali akakunyang'anya, imetumia hiyo lugha, lakini usimpeleke kwa mwenyekiti wa kitongoji aamue. Ukifanya vile umepunguza na kuondoa qualification mbele za Mungu. Kwa sababu anasema hivi Paulo, ninyi mtahukumu malaika na ninyi mtahukumu ulimwengu. Je, imeshindikana kutatua, kuvunja maneno madogo madogo kama haya? Think about that. Ile kutokea hapa wakati na mwanzoni mwanzoni kama mara mbili hivyo, washirika anaenda kumshtaki mwenzake na mimi sijui. Ile kitu nililaani vibaya sana. Ni kitu ya kipagani. Yani maana yake nini? Unajua akienda kwa mchungaji nitaambiwa nimsamehe. Kwa nataka nimpeleke mahali ili nimkunje vizuri. Ukimwona huyo mtu jue ni mpagani kwenye standard za Mungu, na Mungu hawezi kupeleka mbali. Watch, angalia kwa makini, utagundua ukifanya hivyo na usipotubia hilo jambo ni baya sana mbele za Mungu. Mungu hatakuamini. Am I communicating? Pendezwa na watu wa nyumbani kwenu. Pendezwa na washirika wenzako. Mama Enjo, kuna wakati mwingine kiwango chako cha kiroho kati ya huyu na huyu hakiwezi kufanana, sawa? Ya huyu anaweza kuja akaomba dakika 5. Akaomba dakika 5 akaondoka. Usimwangalie ukasemaje? Watu wengine hawako serious kweli. Ndo anaanzia hapo. Ndo anaanzia hapo. Kuna mwenzako akiomba hivi anasinzia. Usiseme ya kwamba kwa kweli bwana. Yaani Mungu atakusurprise. Utakuwa unaomba masaa 8 huna majibu. Ile anasemaje? Mungu, sina maneno mengi, naomba tu nirehemu na kunisamea na mambo mengi kichwani hayako sawa. Naomba tu nisaidie Bwana, nikitoka hapa nisaidie kwenye hili na hili. Akatoka pale akasaidiwa. Kwa sababu wewe uliposimama ulijihesabia haki. Ndivyo Biblia inavyotupa hiyo standard. Wapende wenzako wa kanisani, hata kama ni kwenye huo mtaa umeona anafanya mambo yasiyo sahihi, nisikilize, usiunganike na watu wale eneo kumsema vibaya. Tafuta nafasi kadiri uwezavyo ya kukaa naye na kumtembelea mara kwa mara. Usiwe mbea na mnafiki kumnyoshea kidole, wala usimshtaki. Usiende kumshtaki mwenzako, usimtengenezee zengwe. Wanasema Waislamu fitna. Usimfanyie mwenzako fitna. Alafu ukakaa na wale watu waovu mkaanza kumsema kwanza yuko hivi, kwanza yuko hivi. Sikiliza, mbinguni unapoteza viwango. Nenda mtembelee, ukishaona na matatizo mtembelee mara kwa mara. Hivi unafikiri mke wangu tungekuwa na kanisa la namna hii, tungekuwa na shida ya counseling? Hapana. Nenda kaangalie. Kikundi kilikuwa kina watu 5 waliokoka. Unashangaa miezi mitatu mbele amebaki mmoja au amebaki wawili, wengine watatu wameondoka. Nini? Umbea, migongano. Hujawahi kwenda kwa mwenzako na kumwambia naomba tuombe, nasikia watu wanakusema sema vibaya na mimi sipendi, nao ni ndugu yangu nakupenda, ila tunakusema sema hivi mimi sipendi. Kwa nini eti akuelezee? Basi amwambia naomba tuombe tuondoe haya, na kama kuna jambo aliko sawa lirekebishe. Mnaanza kuomba naye, unambeba mwenzako, unamchukua mwenzako. Siku ya kwanza ya pili anaimarika na kuwa rafiki yako. Ndio Mungu alitaka iwe hivi. Na ile siku ya unyakuo kanisa lote laondoka bila kumwacha mtu hata mmoja. Sema amen. Na tunafanikiwa, nawaambia tutafanikiwa. Walioko duniani ndio walio bora, wapende wenzako. Nilikuwa na okay, alikuwa anaturudisha hapa kidogo kwenye point. Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa, yani dawa maana yake ni kama kesi juu ya mwenzake, athubutu kushtaki mbele ya wasio haki wala sio mbele ya watakatifu? Umeona sasa? Upaswi kushtaki kwa wasio haki. Unapaswa kushtaki kwa watu gani? Watakwambia usamehe, unapenda upendi. Ndivyo itakavyokuambia. Endelea mstari wa pili apostle. Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Cheki standard za kwako. Mnagombania sufuria, Mungu anakuambia utahukumu ulimwengu. Na Mungu anakuambia, je, si jambo dogo ya kwamba kuiachilia sufuria, kudhulumu sufuria, kwa sababu level yako sio kuhukumu sufuria. Alafu anasema hivi, ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, terrible. Je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Maana kuna wakati mwingine unaikata unaachana nayo. 5,000.
Umsalimii mwenzako 5,000, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Umsalimii mwenzako 5,000. Siku hizi hamuongei. Oh. Mwangalie jirani yako mcheke kidogo. 5,000 amongei siku hizi. Yaani ibada ikiisha unapita hivi. Ukimwona yule pale unakimbia 5,000. Endelea mstari wa 3. Mungu anisaidie muda wangu. Hamjui ya kuwa mtahukumu malaika. Imagine. Wewe utahukumu malaika. Unaenda mbinguni kusema huyu malaika hakufanya hivi na hivi. Kwa nini? Alafu anasema basi zaidi sana mambo ya maisha haya. Endelea mstari wa 4. Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Hivi unajua mtendaji wa kitongoji hata kama anajua kuongea vizuri kiasi gani, si kitu katika kanisa kama hajaokoka. Si kitu katika kanisa kama hajaokoka. Maana yake kupeleka kesi yako kwake ni kupeleka kwa mtu ambaye si shame, ni aibu. Pendezwa na watu waliokoka, pendezwa ndio unaopendezwa nao. Daudi ndivyo anavyosema, napendezwa nao. Mwanzoni nilifikiri ni Mungu anaongea, sio Mungu anaongea. Ni Daudi anasema. Ukiangalia mstari wa pili wa kitabu cha Zaburi sura 16 mstari wa pili na watatu, utagundua Daudi anaongea. Hebu naomba Zaburi sura 16 mstari wa pili na watatu. Very important. Nakumbuka zile siku ambazo nilikuwa niko chuoni, ninaanza kula hivi, alafu namsikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi, kuna mtu mmoja hajala chakula. Nachukua simu kwa neno la maarifa. Nachukua simu nampigia, namwambia njoo mara moja, tuko kantini. Anakuja pale. Nakumbuka huyo binti, nimetoka ibadani Jumapili. Baada ya kutoka ibadani tukaingia mahali tukaanza kula. Nikiwa nakula nikasikia sauti inaniambia aje, mpigie fulani, mwambie aje hapa. Nikampigia kazi. Nika binti kalikuwa kako diploma, wakati nasoma degree. Mtoto wa mchungaji. Nikamwambia hivi, unataka kula chakula gani? Akaniambia nataka kula pilau kuku. Wow. Nikamwambia nenda pale akakupe. Usifikiri nilikuwa na hela. Upendo wa Mungu atubidishe. Usifikiri nilikuwa na hela. So akaenda akachukua akala. Alivyokula akanishukuru, akarudi bwelini. Ujumbe ukarudi. Akaniambia hivi, nina masaa 24 mpaka sasa hivi sijala. Nilikuwa sijala. Masaa 24 sijapata chakula. Sio kwa sababu nimefunga, nimekosa hela na nimekosa mtu wa kunisaidia. Yes. Unaona kabisa mwenzako jirani yako ameokoka. Mpaka inafika saa 3 huoni moto. Huoni jiko latoka nje. Unaona tona alialia tu. Wanamsumbua sumbua tu. Chukua mchele, chukua mboga uliyopika wewe. Chukua mkaa, mpelekee, mwambie naomba pika watoto wale. Yes. Na Mungu anapendezwa mbinguni na hiko kitu. Anafurahishwa mbinguni. Tukianza kuishi kwa viwango hivi utaanza kuona Mungu anavyolibariki kanisa la mahali fulani. Mungu anawabariki. Ila kwa sababu sasa kuna kakitu ndani na mdai. Kwa hiyo uko radhi afe na njaa kwa sababu unafanyaje? Unamdai. Haya bwana. So nilitaka niweke msitizo wa mstari. Angalia, nimemwambia Bwana, ndio Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Nani anaongea? Daudi anaongea. Mstari unaofuata. Anaendelea kuongea Daudi. Mstari unaofuata. Changamsha mkono kidogo. Alafu unaofuata unasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora na ndio unaopendezwa nao. Pendezwa na hao watu wa kanisani kwako. Ukimwona mfurahie, ukimwona kwenye gari mfurahie, ukimwona mtaani mfurahie, pendezwa nao. Kama yuko mtaani kwenu au mahali pa kazi, ndo awe rafiki yako wa karibu, awe partner wako wa maombi, awe mtu wako wa kumshirikisha mambo yako. Very important. Kama umeelewa sema amen. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Kuna mistari mingine pia nataka niweke msisitizo hapo. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Naendelea somo la utakatifu na limaliza leo kwa sababu ndani yangu ni la muhimu sana. Washirika wakianza kutembea kwenye hivi viwango, unajua na kujua kwanza shetani na hila zake na mbinu zake na mashambulizi yake yatagonga ukuta. People will prosper, watu watafanikiwa, watu watastawi, watakuwa vichwa kwenye maeneo yao ya kazi, watasifiwa. Hivyo. So napigiwa simu ya mchungaji, mshirika wako ni fulani. Ndio.
Kuna wakati fulani nilipigiwa simu nikamwambia tunakuamini sana mchungaji, wewe unatufundisha kwa njia ya redio, lakini huyu. So, hizo sio kitu nzuri sana. Sio sifa nzuri hizo. Wakorintho wa pili sura 7 mstari wa kwanza. Angalia haya maneno ya ajabu sana. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa nafsi, wa roho na mwili, huku tukitimiza kitu gani? Kila mwenye sauti, tukitimiza kitu gani? Tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Nimekuwa na maswali kwenye mstari wakati naofanya devotion. Anaposema hivi, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, ni zipi? Umekujiuliza swali, ni ahadi zipi? Ni zipi hizo ahadi? Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, ni zipi? Lazima ujiulize maswali, ni zipi na ziko wapi? Naomba kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6. Nataka muangalie kwanza kabla hujaandika. Hii ni Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Nataka uangalie Wakorintho wa pili sura ya 6 mistari ya mwishoni. Kumbuka Biblia, katika Biblia ile tunasema ile yale maandishi ya kwanza ya Biblia hayakuwa na mistari, hayakuwa na sura. Hayakuwa na mistari wala hayakuwa na sura. Kwa hiyo iliandikwa kama ni Wakorintho, barua kwa Wakorintho ilikuwa haina mstari, ilikuwa haina sura, ilikuwa imeandikwa kuanzia mwanzo mpaka nukta, yani mpaka Wakorintho wa kwanza inaisha. Ni barua hii moja. Kwa hiyo sasa nataka uione mistari ya mwisho miwili ya Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17 na 18 ni mistari inayoendelea kwenye sura ya 7 mstari wa kwanza, ni kitu kimoja. Nataka tuangalie, kwa kuwa tuna ahadi hizo, ahadi hizo ni zipi? Angalia hizo hapo. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitawakaribisha ni ahadi, sio ahadi? Ni ahadi. Kwa maana yake kuna ahadi hiyo hapo inasema nitawakaribisha. Nasikiliza, si tu kuwakaribisha kule mbinguni unapokufa, no, kuwakaribisha pia kwenye kesho kubwa za baraka. Nitawakaribisha. Angalia mstari wa 18. Nitakuwa baba kwenu. Ni ahadi. Ni jambo la ajabu sana. Maanake kuna viwango vya ubaba, mahusiano ya mtu na baba atavipata kwa kuanza kuishi maisha ya utakatifu. Anasema hapo, kwani sio baba yako, ni baba yako sasa hivi. Lakini mbona Paulo anasema ya kwamba nitakuwa baba yenu? Kwa nini anasema hivi? Maanake kuna ufunuo wa baba hutopata kama unaishi maisha ya uchafu. Ila kuna ufunuo wa baba utaupata baada ya kuanza kuishi maisha ya wakfu, ya utakatifu. Angalia, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Kwa kuna ahadi kadhaa. Ahadi ya kwanza, nitawakaribisha kwangu. Ahadi ya pili, nitakuwa baba kwenu. Ahadi ya tatu, mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume. Umepata hiyo point? Nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, alafu mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume. Manake Mungu anazungumzia viwango vya juu vya kiushirika. Mkitengwa mtaanza kunufaika na mimi kwa viwango vya juu vya kiushirika. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Alafu kingine, mtaanza kupata manufaa ya kifamilia. Unajua kuna manufaa ya kifamilia. Paulo anasema hivi, kwa hiyo nampigia baba magoti, ambaye kwa yeye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kwa kuna manufaa ya kifamilia. Kuna mambo ambayo hayapaswi kukosa kwenye maisha yako kwa sababu wewe ni mwanafamilia. Ila yataanza kukosekana endapo kama hautaishi maisha ya utakatifu. Kuna masuala ya kifamilia. Kwa mfano, mabinti niwape masuala ya kifamilia. Isaya sura 38 mstari wa 16, niwape masuala ya kifamilia. Usiandike we, subiri kwanza usome. Naomba kwanza niwaonyeshe masuala ya kifamilia. Apostle display. Angalia. Yeah, family matter. Angalia hapo. Tafuteni katika kitabu cha Bwana. Alafu mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Maanake moja, utakuwepo kwenye hiyo kitabu. Maanake utakuwepo kwenye hiyo familia. Alafu mbili, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Maanake imeahidi ya kwamba vijana wa kiume utampata mwenzako kanisani. Na okay.
Mmoja atakayemkosa mwenzake. Alafu kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Iko hivi mabinti, kama mme wako hayuko hapa kanisani, Bwana atamkusanya, atamtoa kama ni Kakola Mbeya, atakuja kuwa mshirika wa kanisa hili na utaolewa, nakwambia. Muda umeenda mchungaji, ndio Mwalimu Mwakasege ametufundisha Yesu alifanyika lango msalabani ili muda wako urudi. Kwa achilia damu ya Yesu kwenye muda wako. Mimi siyafundisha hilo somo, ila na mimi nimeshangazwa na hilo somo. Ukisema muda umeenda, achilia damu ya Yesu. Kwa sababu damu ya Yesu ndio inarudisha muda ulioliwa na madumadu mandeko paradegos. Sema amen kama una uhai. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Useme ya kwamba mchungaji, kwa kweli mimi na shida ya kiafya. Sikiliza, anakuponya shida ya kiafya na anakupa mwenzako. Listen to me, wewe muamini Mungu kama ilivyo. Na historia mbaya ya mchungaji. Kuna makahaba wameolewa na wachungaji. Wa kwanza alianza Hosea. Japo Hosea alikuwa na shida kidogo kwa sababu alikuwa ni template. Ila kuna wapo wameolewa. Haijalishi historia imesema hapana atakayemkosa mwenzako. Nai, mai. Nitawakaribisha moja, alafu nitakuwa baba. Akishasema nitakuwa baba, maana yake nitawajibika kiujumla. Unajua kuna mambo tunayafanya namfanya Mungu asiwajibike. Kwa mfano, Mfalme Asa wakati wa mwanzo ufalme wake akataka kushambuliwa na nchi fulani. Na alipotaka kushambuliwa akaenda kumlilia Mungu, akamwomba Mungu, akamlilia Mungu na Mungu akamwokoa. Sasa Mungu baada ya kumwokoa akamstawisha. Asa akaanza kustawi. Baadaye akatokea mfalme mwingine kumshambulia. Alipotokea si huko ameshastawi na mambo yameshakaa vizuri na hela anazo. Mara hii ya pili aliposhambuliwa akasahau ya kwamba mara ya kwanza alimwomba Mungu na Mungu akamwokoa. Mara hii ana hela. Mara hii ana hela. Mara hii mambo yamemnyokea. Mara hii ana haja ya kuomba. Mara hii anatoa tu hela. Akatoa hela akawapa taifa jingine lije kumsaidia kupigana na hilo taifa. Mungu akasema, Asa, Asa, Asa. Asa umesahau. Asa kukusaidia kote huku. Leo najifanya kwamba fedha ni ya muhimu kuliko mimi niliyekusaidia. Asa. Biblia inasema Asa alikufa kwa ugonjwa wa miguu chumbani kwake. Njoo kwa Uzia. Uzia, nani Bwana alimsaidia kwenye Biblia hii zaidi ya Uzia? Uzia alikuwa na mashamba ya neema, nyie mna mashamba ya mpunga. Nyie mna mashamba ya mahindi. Uzia alikuwa na mashamba ya neema. Maana yake mazao aliyokuwa analima Uzia yalikuwa yanastawi mpaka yakaacha kuitwa mashamba ya ngano, yakaanza kuitwa mashamba ya nini? Watu walipoangalia mashamba ya Uzia hawakuona ngano, waliona neema. Ndio mtu wa kwanza kutengeneza mitambo ya kurusha mawe. Ndio mtu wa kwanza. Yaani Uzia alifanikiwa, bila sema alisaidiwa mno ajabu, kiasi ambacho mpaka Waarabu wakaanza kumletea zawadi ili tu awe rafiki naye kwa sababu ana nguvu sana. Biblia inasema alipokuwa mtu mkuu, moyo wake ukainuka ukatukuka. Uzia akaenda hekaluni akasahau ya kwamba yeye ni mfalme na pana taratibu kwenye nchi ile, hiyo nchi ya Mungu. Kuhani ndio Mlawi ndio anayepaswa kufanya hizo kazi, sio yeye. Uzia akaenda mbele za Bwana kibabe, leo ndo anatoa sadaka kuteketezwa. Wakamwambia, kuna lugha imetumika pale, Apostle nisaidie kutafuta iko kipengele, imetumika kwamba haitakuwa heshima kwako. Yaani manake Bwana atakudharau sasa hivi ukifanya hiko kitu. Kwa sababu sio haki yako. Angalia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba. Ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu. Unaona sasa? Ili wafukize uvumba katika patakatifu. Kwa kuwa umekosa, haitakuwa kwako heshima kutoka kwa Bwana Mungu. Mungu atakudharau ukifanya hivi. Ha! Kaambia tulia wewe. Mimi ndo rais wa nchi hii. Ile anaenda mbele za Bwana kufukiza uvumba hivi. Uvumba ukageuka kwake kwa ukoma. Akapigwa kwa ukoma. Alipomwona amepigwa kwa ukoma, akamwambia tulikwambia itakuwa dharau. Unajua kwa nini walimwambia itakuwa heshima?
Itakuwa dharau kwa sababu mtu wa ukoma alikuwa ni najisi kwenye nchi ile. Kwa kuanzia hapo ruhusiwi kukaa na watu, natengwa mbali na watu. Kwa hiyo unajua alikufaje Uzia? Alikufa chumbani kwake mbali. Wakimpelekea chakula na msukumia hivi. Hawamgusi. Ndo alikufa hivyo Uzia. Nasema kitu gani? Mungu alimweka wakfu Uzia kuwa mfalme. Hakumweka wakfu kuwa kuhani. Aliingilia kazi. Angalia, Mungu amekuchagua uwe mtakatifu, uyafae makusudi yake. Mabinti zangu, uyafae makusudi yake. Siku utakapolewa na Muislamu, hata kama mambo hayataonekana nje, ukoma utakuingia. Something will strike you. Siku ukiolewa na mtu ambaye hajaokoka, hata kama anaendaga kanisani kwenye kanisa fulani, na ukimwingizaga mada za kuokoka akasirika, ukiendelea mbele katika ugumu wa shingo hiyo, utavunjika na hapana dawa. Listen to me very careful. Mungu alimwambia itakuwa heshima kwako. Maanake Mungu atakudharau ukifanya hivi. Usifanye hivyo. Ndivyo ambavyo tunawaambia wafanyabiashara, usifanye hivi. Yes. Unafanya biashara ya bajaji, usimpe trafiki rushwa. Mwambie akuandikie ukalipe. Usimpe traffic. Ndio sisi tuko hapa kama makuhani tunakucoach, tunakufundisha. Usimpe hela pembeni. Mwambie afanyaje? Akuandikie. Ukimwomba msamaha ukagundua ameendelea sana. Ukitaka kumvunja moyo traffic mwenye tamaa, mwambie niandikie nikalipe kwenye mfumo. Huwa wanajisikia vibaya. Unapofanya hivyo unaishi maisha ya wakfu. Kuna kijana wangu mmoja namlea. Ni mwanangu mwaminifu sana na Mungu anampeleka mbali sana. Anasema hivi, sijawahi kumpa trafiki hela barabarani maisha yangu yote ya biashara. Akitaka fedha anaambia niandikie, akishindwa kumsamehe, alafu anasema naenda kulipa kwenye mfumo. Kwa sababu ukimpa hela pale traffic haandiki, anachukua. Am I communicating? Namaanisha hivi. Mwambie jirani yako, mwambie mchungaji anamaanisha hivi. Mwambie tena mchungaji anamaanisha hivi. Ule mfuko wa simenti wa ofisi ambao ni kama hauna kazi, usiupeleke nyumbani. Hivi tulikuwa wapi na tunaenda wapi? Nakumbuka tulikuwa Wakorintho wa pili sura ya ngapi? Ya 6, mstari wa ngapi? Wa 18. 17 na 18, kwamba nitawakaribisha kwangu, nitakuwa baba yenu, alafu mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume. Haya, twende sura ya 7 mstari wa kwanza. Kwa kuwa tuna ahadi hizo, basi kwa kuwa tuna ahadi hizo, tumeitwa kushare vitu vya kifamilia, manufaa ya kifamilia. Kwa kuwa tuna ahadi hiyo ya kushare manufaa ya kifamilia, nisaidie mstari chap chap. Akasema kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Kuna kitu kinaitwa uchafu wa mwili na roho. Kuna kipengele cha pili hapo, nimesha kuelezea ahadi hizo ni zipi. Tuende pale kwenye kipengele cha pili, kujitakasa nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Nisaidie kuandika vitu vifuatavyo. Tukisema uchafu wa mwili na roho ni vitu vifuatavyo. Ni kama andika mahusiano hatarishi, yani manake harmful relationship, mahusiano hatarishi. Kwa vijana wa kiume na mabinti, mahusiano hatarishi ya kimapenzi yanaweza kuchafua roho yako, yanaweza kuchafua mwili wako, sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini pia kingine, tabia mbaya, tabia bad behaviors, bad moral, tabia mbaya. Umekaa kwa mitandao ya kijamii, unaangalia picha mbaya, unaangalia picha za uchi, unafanya masturbation, unajichua. Hivyo ni vitu ambavyo vinaleta uchafu kwenye nafsi yako na kwenye roho yako, vinaleta uchafu pia kwenye mwili wako. Unapofanya vile, maana yake unachafua mwili wako. Umekaa unajichua kwenye kitanda chako, unajikunja kunja hivi unajichua. Mungu anasema unajichafua.
Unajichafua, na kwa sababu unajichafua unakosa qualification za kukupa manufaa ya kifamilia. You act like you are not the part of this family. Mungu ndivyo anavyosema. Unafanya kana kwamba wewe sio mwenyeji wa familia hii. Tabia mbaya, mahusiano hatarishi. Lakini pia kingine, mawazo mabaya yanaondoa ushirika wa kwako na Mungu. Andika mawazo mabaya. Umekaa unajiwazia mawazo mabaya. Alafu yeye kama baba wa familia ana mawazo mazuri na familia yake. Hakunaga baba anawaza kuua mtu. Hakunaga baba anawaza mtu apate ajali. Hakunaga baba anawaza mtu awe maskini. Ndio maana mababa wa mwili walipambana akakusomesha. Kuna mahali alifeli, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anatamani usome. Basi kama naye baba wa familia anakuwazia mawazo ya amani, anakupangia mipango mizuri ya amani. Kwa hiyo maana acha kukaa na mawazo mabaya, yanaleta uchafu kwenye roho yako. Yes. Umekaa kanisani, unamtazama binti mmoja umeshampenda. Ukiwa unamwangalia hivi, umeshamchumbia, umeshamuoa, umeshaenda honeymoon, mnarukaruka pale chumbani. Hapo tunafundisha. Anamwangalia mke wa mtu anasemaje? Asingemuoa. Ningeanza na huyu huyu. Kwani ni mke wa mtu na unajua haiwezekani tena. Hivyo vitu vinaleta uchafu kwenye roho yako. Mawazo mabaya. Alafu kingine, kufungwa nira na wasioamini ni kitu ambacho kinaweza kuletea uchafu kwenye roho yako na mwili wako. Kufungwa nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Wakorintho wa pili hiyo hiyo sura 6 mstari wa 14. Yaani nilikuwa nawaambia kampani yako ni mtu ambaye hajaokoka. Kampani yako ni wapagani. Wakati Biblia imekwambia tokeni kwao mkatengwe nao. Kufungwa nira na wasioamini. Kingine, kuto kuamini na kuto kutii ni uchafu. Ni kitu kibaya sana. Moja ya jambo ambalo lilifanya Mungu awakatae wale jamaa na wafe 98% sijui ni kuto kutii na kuto kuamini. Kwa maana yake ni uchafu. Ya ndo nakaa hapa kanisani, kuna mtu anakuambia kwamba rafiki yangu tunakaa naye mtaa mmoja alinipa dawa akaniambia ni unapaka hapa kama kujichua. Na wewe ukaipokea, ukaanza kuifanyia kazi. Hujui ameitolea wapi, kwenye madhabahu gani, na alipewa kwa maelekezo gani, chini ya Mungu gani, ilete matokeo gani, hujui. Wengine kwa sababu ya rafiki mliyeshibana naye anakwambia kwamba hii dawa nilipokea kwa mtu fulani, huulizi ni nani, ila anakwambia toka nimeanza kupaka uso wangu, umeanza kuwa na mvuto tofauti sana. Kwa hiyo na wewe unaanza kuambia okay, hauulizi umeitoa wapi, na mimi ione. Hujui imetokea wapi. Unashangaa una subscribe na vitu vya kiroho. Badala ya uso wako kuleta mvuto unaanza kutoka machunusi. Ndivyo watu wengi mlivyo, hauulizi maswali. Am I communicating? Haya, kuna watu wengine ambao maisha yenu yaliharibiwa. Alikuja rafiki yako mmoja akwambiaje, najisikia kukupa hii nguo. It's very good kwamba akupe hiyo nguo. Lakini usio kasahau, nilishawafundisha hapa, nguo zina maagano. Nguo zinatembea na roho. Kaanza kukupa nguo akakupa roho. Ishike hivi. Alafu kisha ishika, check Roho Mtakatifu ana connect kivipi ndani. Ukiona Roho Mtakatifu anapiga kelele ndani, ipeleke mahali ukaichome moto. Samahani kusema haya. Akija kuuliza mbona uivage, naambia usipate shida, si ulinipa. Imetosha. Kuna vitu vinaweza kuleta uchafu kwako. Simu yako inaweza kuchafua maisha yako, simu yako, simu yako. That's why Christian wa Kristo usiwe mtu emotional sana. Jitahidi sana control hisia zako kadiri uwezavyo. Sawa dada eh? Yeah, mwana wa dada utakuta hata kama kwenye vitu serious. Anatoma hizi memes.
Siku moja nikawa namuuliza mke wangu, hivi kuna mdogo wangu anaitwa Maria na Angel. Kuna vidudu vidudu fulani hivi wako wanavi comment kwenye group la familia. Vidudu vidudu, yani mtu akiongea kitu anaweka simu, mtu ana kama kasi mnavyohitaji, si memes ndio kitu gani? Nikauliza hivi siku moja kwenye group, hawa wadudu mnawatolea wapi? Hawa wadudu mnawatolea wapi? Kwa sababu hata muda wa kudownload wale wadudu ni sura za watu pale. Ndivyo watu wengi walivyo. Una react kwenye vitu tu. Una comment unakimbia. Kwa nini? Self control ni ya muhimu. Usijiachie sana kwenye mambo. Unacheka mpaka machozi yanatoka. Ndivyo watu wengi walivyo. Wanachafua roho zao na miili yao kwa vitu ambavyo wao wanafikiria kwamba havina shida hivi. Think about that. Ndio. Unaona? Vijitu kama hivi. Unaona? Angalia, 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 angalia. Ngoja nikuletee Baba Joel. Wewe unajua, wewe unakomaa tu kupiga rangi kwenye nyumba za watu. Angalia, check. Hapo amekufanyia hivi. Hapo manake nimekubali point yako. Hawa wadudu mnatoleaga wapi? Kuna wakati ukiokoka vizuri kuna vitu huwezi kuifanya. Mara mtu ameweka point unafanya fanya hivi hivi hivi. What is? Kwa nini yote hayo? Weka tu kidole hivi kwamba nimevaaje, nimekubali. Wadada, don't be too emotional. Una Roho Mtakatifu. Na vitu ambavyo vinaweza kukuletea shida. Uko kwenye ofisi yako, unaona kabisa kuna au mfanyakazi mwenzako anakutumia tumia message fulani ambayo unaona kama zieleweki. Afu unacheka mpaka meno yanataka kutoka. Kuna emoji. Anajua hili ni jinga hili, linaweza kuliingilia muda wote. Hivyo na habari, ukitaka kumwadhibu mtu mchungaji, niwape namna ya kumwadhibu mtu. Ukitaka kumwadhibu mfanyakazi mwenzako ambaye hakuheshimu kama mke wa mtu au hakuheshimu kama binti aliyeokoka, akutumia message ya kijinga usijibu. Hiyo ni adhabu ya kutosha sana. Hivyo unajua ukitaka kumwadhibu mtu usimjibu. Jumatatu hujamjibu, Jumanne hujamjibu, anatuma nyingine humjibu. Alafu ukutana na mimi nataka ujue kwamba nimeokoka. Na umjibu. Mtu usipomjibu message, hiyo ni adhabu peke yake. Na message imeblue tick. Ile sasa kierere unamcheka. Alafu ambia mimi ni binti Sayuni. Wewe sio binti Sayuni, wewe ni binti wa Nyahanga. Tunajionyesha kabisa hapo. Binti Sayuni wapi? Binti Sayuni wanafanya vitu kama hivyo. Nataka tuangalie maneno ya mwisho. Rudi kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura 7 mstari wa kwanza. Tuangalie maneno afu nitamalizia. Nataka tumalizie mapema ili niwape ruhusa kajiandae kwenda kwenye semina. Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Andika point fulani ya muhimu hapa kwenye kipengele cha huo mstari kwamba kutimiza sio jambo la wakati uliopita au jambo lilofanyika. Kutimiza, inaposema fulfilling, inamaanisha kwamba this is not passive, this is active. Sio jambo lililopita, it's not passive. Kutimiza ni jambo endelevu. Nataka tu kama hiyo point, ni jambo endelevu. Alafu andika, kutimiza utakatifu ni jambo endelevu la kujitahidi kwa gharama zote kufanana na Yesu Kristo kwenye kila eneo. Andika haya maneno yote kama yalivyo. Kutimiza utakatifu ni jambo endelevu la kuendelea kufanana na Yesu kwenye kila eneo. Kufanana naye kwenye kila eneo. Mabinti, kutimiza utakatifu ni jambo endelevu. Tusikuhubirie kama kukuimbia, ya kuingia kwenye moyo wako. Akina mama single mothers, kutimiza utakatifu ni jambo endelevu. Ni endelevu la kutafuta kuendelea kufanana na Yesu kwenye kila eneo. Hii kitu itakuletea baraka kubwa sana ya Mungu. I tell you, hii. Nitakutoa jumla kwenye group la watu ambao tunafanya deliverance. Nitakutoa kwenye group la watu ambao inabidi umuombee tu mambo yake yaende.
yatakuwa yanaenda kwa sababu umejiweka wakfu. I tell you. Kutimiza manake ni jambo ambalo ni active, linaendelea. Kufanana na Bwana Yesu katika kila eneo, tabia, mwenendo, imani, usemi, vyote vinaanza kujialign. Ndivyo ambavyo mitume walikop maisha ya Bwana Yesu, kusema kwao, kuvaa kwao, kuondoka kwao, mpaka mwenendo. Watu wanaweza kusema kwa Petro kwamba unatembea kama Yesu. Alafu anasema hivi, na tunatimizaje utakatifu katika kumcha Mungu? Naomba nielezee kipengele cha mwisho. Naelezea huu mstari. Kama umeelewa mambo yote ninayosema hapa, naelezea huu mstari. Tunatimizaje utakatifu katika kumcha Mungu? Tunatimizaje utakatifu katika kumcha Mungu? Naomba sikiliza haya maelezo nitakayosoma. Tunatimiza utakatifu katika kumcha Mungu kwa kuwa na heshima ya ndani. Andika, heshima ya juu kwa Mungu tunayemwabudu. Tunatimiza utakatifu katika kumcha Mungu kwa kuwa na heshima ya ndani, kwa kuwa na heshima ya juu kwa Mungu tunayemwabudu. Unapokuwa na heshima ya ndani kibinafsi, sio ya jumla, sio ya kanisa, heshima ya juu kwa Mungu unayemwabudu, hapo unatimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Yaani maana yake umekaa na mke wa Potifa, mko wawili chumbani, anakuambia Yusufu, wafanyakazi hawapo, bosi wangu hayupo, tuko wawili chumbani. Yusufu, nini Waswahili wale wangekwambiaje? Unakwama wapi Yusufu? Wangekwambia unakwama wapi Yusufu? Una shida gani Yusufu? Tuko wawili tu. Ungesema kufumaniwa haiwezekani tena. Nafahamu ratiba za mume wangu. Alikuwa ni mmoja wa makamanda wakubwa wa Farao. Hiyo ni mtu yuko busy. Kuna wakati mwingine makamanda, unafahamu wanajeshi walivyo, anazokaa miezi miwili hajaja nyumbani, kwa najua hawezi kurudi. Tulale Yusufu, nakupenda, nimekupenda, wewe ni kijana mzuri. Wako wawili. Statement natoka kwenye mdomo wa Yusufu imebeba uchaji. Akasema nifanyaje uovu mkubwa alafu nimkose Mungu? Maanake Yusufu kilichokuwa kinamsumbua ni kumkosa Mungu. Wala akusema hivi, nifanyaje uovu mkubwa niingie kwenye madhara kwa sababu niko kwenye nchi ya watu. Alisema nifanyaje uovu mkubwa nimkose Mungu. Hiyo ni heshima ya dhati. Nisikilize. Tukisema hofu ya Mungu maana yake nini? Una heshima ya ndani na Mungu wako. Hata kama ndio tunasema integrity, uadilifu. Hata kama umekaa mahali hakuna mtu hata mmoja anayekufahamu, unaishi kwa viwango vile vile kwa sababu unamheshimu Mungu kutokea ndani. Hata kama umekaa mafichoni, hakuna mtu anayekutazama, ila standard yako ndani yako ni Mungu. Unasema hili jambo siwezi kuiba kwa sababu na Mungu ndani. Kama Mungu hawezi kuiba na mimi siwezi kuiba, sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mkono ukitaka kunyoka na kuchukua kitu, jiambie sina mkono wa Kongo, kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Si mimi naishi, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Maana mkono huu ni Kristo, mkono wa Kristo unawezaje kuiba? Hofu ya Mungu inakupelekea kumwangalia huyo rafiki na mwenendo wake na kumwambia hivi, namheshimu Mungu, nakupenda kama rafiki yangu, lakini namheshimu Mungu, siwezi kutembea na wewe, ila nakuombea. Ila ninyi tukikwambia unasemaje? Ah, nimeivana naye, nimeivana naye, ndo msiri wangu. Naambia lakini hajaokoka, tabia zake sasa ndio msiri wangu, sasa tumetoka naye mbali. Atakupeleka mbali pia. Sababu iko njia ionekanaye kuwa ni sawa machoni pa mtu, ni sawa kwako, lakini nikwambie ni njia ya mauti hiyo, unaingia shimoni. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Huwezi kuwa na hekima kuliko Biblia. Umeivana naye? Sisi hatujaitwa kuivana na wanadamu wenzetu, tumeitwa kuivana na Yesu. Mpaka ifike level ambayo tunafanana naye kama alivyo hapa hapa duniani, sio baada ya yeye kuja hapa hapa duniani. Ukipiga hatua unasemaje? Yeah, Yesu angekuwa duniani angekuwa anatembea hivi. Kwa mfano, yani hebu niangalie vizuri, Yesu angekuwa anatembea hivi, unajua. Yeah. Yeah. Yesu hawezi kutembea kama kilema. Kwa mimi naamini Yesu angekuwa anakuja na asingekuwa anatembea hivi. Kwa unaweza kumuona jamaa fulani hivi, anatembea ukafikiri, yani kwa kweli mwondoko mimi nauadmire sana. Huwezi kuadmire mwondoko wa kidunia.
Thank you Jesus. Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 43. Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 43. Hivi vitu vya muhimu sana. Na tukikufundisha hivi usifikiri itakuwa ni rahisi kufundisha kwa haraka tena. Ndio maana tunataka tukupe season ya kubadilika na kujichunguza, kujihoji, kujirekebisha, ili tunapoendelea kufundisha vitu vingine tu tumekujenga, tumekuweka mahali fulani, tunakupeleka mahali fulani. Toka hatua moja kwenda hatua nyingine ya utukufu. Msifanye nafsi zenu kuwa ni chukizo kwa kitu chochote chenye kutambaa kitambaacho, wala msifanye nafsi zenu kuwa ni najis kwa vitu hivyo, mkajipatia uchafu kwa hivyo. Endelea. Mstari wa 44, chap chap. Kwa kuwa mimi Bwana, nataka msome hapo washirika wangu, Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu na nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yote kiendacho juu ya nchi. Maana yake unaweza kujitia uchafu kwenye roho yako na mwili wako kupitia vitu, kupitia watu, kupitia mifumo, kupitia mambo. Kwa mujibu wa mstari huu, vitu vinaweza kuletea unajisi. Ama nataka makini. Sasa naomba nizungumzie mambo kadhaa. Andika vichocheo vya maisha ya utakaso au mambo yanayochochea maisha ya utakaso. Watu wakagongwa, kama mnakumbuka vizuri niliwafundisha ili somo kipengele hiki. Kwa mkisikia mara ya pili mtaimarika zaidi. Mambo yanayochochea maisha ya utakaso. Andika chap chap, mambo yanayochochea maisha ya utakaso. Ukitaka kuishi kwenye viwango vya maisha ya utakaso, ni mambo gani yanachochea maisha ya utakaso? Mambo yanayochochea maisha ya utakaso. Ukiyafanya mambo kwa mwendelezo, I tell you, unaishi kwenye viwango vya juu sana kila wakati. Napata kuwa na access ya adui au nguvu ya giza au vinavyowazuia wengine kuja kwako. Ni muhimu sana. Hizi deliverance nyingi za miaka ya leo ni kwa sababu tuna mambo mengi sana ambayo yanatuchafua. Mengi. Jambo la kwanza, ushirika wa kila siku na neno la Mungu. Ushirika wa kila siku na neno la Mungu. Ushirika wa kila siku na neno la Mungu utaleta utakaso endelevu kwenye maisha yako. Ushirika wa kila siku na neno la Mungu. Ushirika wa kila siku na neno la Mungu. Hiyo itakupa utakaso. Italeta utakaso kwenye roho yako, kwenye mwili wako na kwenye nafsi yako. Yohana sura 15 mstari wa 3. Yohana sura 15 mstari wa 3. Mambo mengi yamebadilika kwenye maisha yangu kwa kusoma Biblia. Tabia nyingi zimebadilika kwenye maisha yangu kwa kusoma Biblia. Nimekuja kuwa na jibu la mwisho la moja kwa moja ya kwamba msomaji mzuri wa Biblia hawezi kuhangaika kwenye neno la tabia. Naomba hiyo point quote na unquote. Msomaji mzuri wa Biblia kamwe hatahangaika kwenye neno la tabia. Hebu nisaidie kuandika hiyo point, ikae tu. Ujue kabisa niliwahi kuisema kwenye ibada leo ya kwamba msomaji mzuri wa Biblia anayesoma Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu hawezi kuhangaika kwenye neno la tabia, kwa sababu ile tu kusoma Biblia itashape tabia yake na kufunua au kudhihirisha tabia za kimungu. Msomaji mzuri wa Biblia hatahangaika. Angalia mstari wa 3 sura 15 kitabu cha Yohana. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Maanake neno unaloambiwa linaweza kusafisha. Andika hiyo point. Neno unaloambiwa linaweza kusafisha. Nisikize kwa makini. Inaweza likawa ni neno la Mungu ambalo linahubiriwa kwenye madhabahu, au ni neno kutoka kwa rafiki yako anayekupenda mwenye uchaji wa kweli kukuambia kwamba jambo hili sio sahihi. Neno unaloambiwa kutoka kwenye moyo mzuri wa upendo la uwezo wa kusafisha. Anasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Maana neno naloambiwa kama limetoka kwenye moyo wa upendo, kwenye uchaji wa kweli, la uwezo wa kusafisha. That's why usidharau wenzako waliokoka. Anaweza kuona kitu kwako akasema kwamba kuna kitu kiko hivi na hivi kwako na akiona sio kizuri. Usidharau, kwa sababu hilo neno analokuambia laweza kusafisha. Ukimsikiliza kwa Roho Mtakatifu na sio kwa kiburi, na kusafisha.
Mmekwisha kuwa safi. Maana neno unaloambiwa linaweza kukusafisha. 17 mstari wa 21. Angalia Yohana sura 17 chap chap. Apostle. Sura 17 mstari wa 17, I mean. Sura 17 mstari wa 17. Yohana sura 17 mstari wa 17. Yohana sura 17 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, watakase kwa ile kweli, alafu neno lako ndiyo kweli. Maana yake neno la Mungu linaweza kumtakasa mtu. Ukikaa kwenye ushirika na neno wa kila siku, maana yake unatakaswa kila siku. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ni kweli. That's why unanionaga hapa nakuwa ni mkali sana kwenye huu wakati mimi nafundisha. Sipendi watu watembee, sipendi watu watoke nje. Napenda mtu ajicontrol, akae anisikilize, kwa sababu kipindi hiki ambacho unanisikiliza ni kipindi ambacho natakaswa. Kweli inafanya kazi ya kukutakasa. That's why kila wakati ukikaa na kusikiliza kwa makini, unagundua unaoshwa. Kuna sehemu yenye uchafu kwenye maisha yako inafanyaje? Inaondoka. Kuna harufu mbaya kwako inaondoka. Watakase kwa hilo kweli. Moja ya kazi ya kweli, kweli, kweli ambaye ni Yesu mwenyewe, ambaye ni mwana, ambaye ni neno la Mungu, kazi ya kweli ni kutakasa. Kwa hiyo sikiliza, biashara ya utakaso inaendelezwa na ushirika wako na neno la Mungu. Unavyosoma Biblia yako kila wakati, hasira haiwezi kukaa. Sababu utakutana na mstari unakuambia muwe na hasira msitende dhambi. Nyingine nakwambia kwamba hasira ukae kwenye kifua cha mpumbavu. Ambacho itakuja kwa moyo wako ni kwamba mimi nakataa kuwa mpumbavu, mimi siwezi kuwa mpumbavu. Maana tayari nimeshakutakasa. Neno la Mungu linafanya kumtakasa mtu. Wakati sijaokoka, miaka mingi iliyopita, vijana tu washikaji tu, yani ni wale washikaji tunapiga piga magitaa kanisani, kupiga kinanda. Hivyo yani sio kwamba tuko kanisani kwa sababu tunamtaka Mungu, tuko kanisani kwa sababu tulikuwa tunapiga gitaa. Kwa hiyo inakuwa na mambo mengi kichwani. Tulikuwa tunaangalia hivi. No, tulikuwa tunaangalia hivi. Upande huu wa kushoto walikuwa wanakaa wanawake, upande huu kule wanaume. Kutakuta hauangalii mbele. Unaangalia wadada gani ni wageni. Ndo kazi yangu. Sikiliza Mungu alivyoikata shingo yangu. Takupa mstari uliotumika kuikata hiyo shingo na kuigeuza. Nikaanza kuangalia mbele. Mathayo sura 11 mstari wa 28. Usiandike huyu na kwangu. Ukasome Biblia utapata wa kwako. Nilikuwa kasome Biblia nikaupata huo mstari, nikiukumbuka shingo. Yaani nikaanza kuangalia mchungaji tu. Hapana. 5:28. Hebu angalia 5:28. 5:28. Ehe. Ehe. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kufanyaje? Ehe. Amekwisha kuzini naye moyoni. Shingo yangu ilitoka hivi ghafla ikarudi hivi. Toka siku ile moyo wangu na mawazo yangu yalijialign na huu mstari. Mungu alinitakasa manake. Anamwambia Timotheo hivi, Timotheo, ziepuke tamaa za wapi? Ujanani. Kwa manake ujana una tamaa. Una tamaa zake. Yeah. Unaweza kuwa unakaa hivi unaangalia maziwa ya mdada. Unakaa hivi akiwa anacheza unaangalia makalio. Ya. Yes, maana unaona najisi kwenye macho yako. I tell you. Ana hapa tunapomsifu Mungu vitu vingi vinafanyika rohoni. Ukikutana na huu mstari, hutakaangalia tena anavyotingishika, utamwona anamwimbia Bwana. Yeah. Ushirika na neno utakuwa line. Waefeso sura 5 mstari wa 26 na 27. Sura 5 wa Efeso sura ya 5 mstari wa 26 na 27. Nisaidie kwenda chap chap. Rikarabasakuske vila andarabakosa. Waefeso sura 5 mstari wa 26 hadi mstari wa 28. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Maanake neno la Mungu ni kama maji yanayosafisha. Ili makusudi, nataka kila mmoja anisikilize. Kila mmoja anisikilize. Watendakazi mashemasi, listen to me. Angalia mstari. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Maanake nini? Neno la Mungu ni kama maji. Unapoenda bafuni kuoga, kazi ya maji ni kuondoa uchafu kwenye mwili wako. Unapoweka na sabuni, uchafu unaondoka kwa mwili wako.
Kwa maana yake neno la Mungu linatafsiriwa kama maji yanayosafisha. Kwa unapokuwa na ushirika na neno la Mungu mara kwa mara, unasoma Biblia, vitu vingi vinaondoka. Uchafu wa nafsi unaondoka, uchafu wa roho unaondoka, uchafu wa mwili unaondoka. Kwa sababu Biblia inasema naye neno alikuwa Mungu. Kwa maana kwa kifupi ni kwamba unaposhirikiana na neno, unapolisoma neno, unaongea na Mungu. Andika point hiyo. Unaposoma neno unaongea na Mungu, uongei na Biblia. Unaposoma neno, andika pia Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Unaposoma neno, maana yake unaongea na Mungu uso kwa uso, kama Musa alivyoongea na Mungu. Hapo unaongea na Mungu uso kwa uso. Ila sasa watu wengi labda ingetokea mwanga mkubwa, nimemwona Mungu anaongea na mimi pale. Nilipofika chumbani mara ghafla taa ikawaka. Hakuna haja mambo yote hayo. Hivyo nafikiri tungekuwa tunasoma Biblia, mchungaji, Mungu ingekuwa anakuja kwa namna hiyo. Unafungua Biblia unasikia fwa, unakimbia. Utakuwa unafanya mark time, nirudije sasa pale? Mungu hawezi kujifunua kwetu hivi. Usifikiri ni rahisi sana. Kwa sababu malaika akikutokea sasa hivi utaanza kugaragara. Hivi. Kwa mfano sasa hivi uone malaika yuko nyuma yangu, alafu nakuja kwako, utafanyaje? Utakimbia. Shanga mtu anaanguka chini na garagara. Sio kwa sababu ya pepo, ameogopa. Alafu Mungu aje na limwanga au sikie pumzi inafanya ukifunga Biblia. Mungu angekuwa na hayo maradi, mapumzi, tusingekuwa tunasoma Biblia. Kwa nataka tu kwa imani. Yeye amwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Kwa that is faith. Ukiwa unasoma Biblia unaongea na Mungu pale. Na unavyoongea na Mungu pale anakusafisha. Tawi lizalo mimi nalisafisha lizidi kuzaa. Kwa maana yake unapokana kusoma Biblia anakufanyia pruning, anakusafisha. Anakuambia kuna namna fulani una chuki na watu. Kuna namna fulani una chuki na watu. Unaposoma Biblia, uchungu, ghadhabu, wivu viondoke kwenu. Roho Mtakatifu anakuambia pause hapo kwenye wivu hapo. Una wivu sana na mume wako. Pause hapo kwenye wivu, usiendelee. Acha wivu. Utaona ndoa yako inakaa vizuri. Hivyo Biblia ni mwalimu mzuri sana, mrahisi, asiyehangaisha. Sio mwalimu mbabaishaji, hana makelele mengi. Anakuingia moyoni tu kidogo na kwambia una wivu. Ya, vizuri. Mbili, maisha ya maombi na mifungo ya mara kwa mara. Maisha ya maombi na mifungo ya mara kwa mara. Maisha ya maombi na mifungo ya mara kwa mara. Maisha ya maombi na mifungo ya mara kwa mara. Tumalizie chap. Maisha ya maombi na mifungo ya mara kwa mara. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Maisha ya maombi na mifungo ya mara kwa mara yatakufanya uishi katika utakaso. You'll become active. Pleasing God. Active. Utakuwa active. Maisha ya maombi. Nitakuonyesha mistari kadhaa ya muhimu sana. Angalia hapo. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikabadilika, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Tunatafsiri mavazi katika mlengo wa tabia kwa sababu kadhaa. Mavazi unayoona hapo yanatafsiriwa katika mlengo wa tabia kwa sababu moja. Kuna sehemu kwa Biblia, nafikiri kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na Efeso sura ya 5, tatafuta mstari apostle. Uvueni uongo mkaseme kweli. Kumbe uongo unaweza kuwa ni kitu gani? Vazi. Kwa anaposema hivi mavazi yake yakawa meupe, maana yake nini? Tabia inaweza kurekebishwa kama mtu akiwa mwombaji mzuri. Nimeeleweka vizuri? Tabia yako inaweza kubadilika ukiwa mwombaji. Hasira inaweza kufa kama ni mwombaji mzuri. Kuna vitabia vingine vya asili vya familia vinaweza kufa kama ni mwombaji mzuri. Uvueni uongo mkaseme kweli. Maanake uongo ni kama vazi. Kwa inaposema mavazi yake akametameta, maanake tabia yako inaweza kung'aa ikawa nzuri. Angalia kitabu cha Zekaria sura 3. Tumwangalie huyo kuhani mkuu Yoshua. Utagundua kuna concept nzuri kwa habari ya tabia hapo. Shetani alikuwa na mamlaka juu yake kwa sababu alikuwa na tabia iko sawa sawa. Angalia Zekaria sura ya kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Utapata concept kwa nini shetani anashindana sana na watu. Kwa nini watu wanasemaga kwamba na vita na vita na vita? Sio ana vita, ana hasira. Sio ana vita, na uchungu. Nenda kawafuatilia watu wanaosemaga wana vita, utagundua ana uchungu sio koma, Ana hasira zisizokoma. Nenda kaangalia vizuri, nakupa assignment, nenda kaangalia tunasemaga na vita na vita. Ana ugomvi sio koma na watu. Anashindana na wewe shetani kwa sababu kuna kakitu. Ameona kabisa kwa iko mmeshakuwa kama mko dimension moja. Sisi tunatokea kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mamlaka iko juu sana, juu sana kuliko nguvu zote. Unashindanaje na mtu? Ndio maana tunashinda na zaidi ya kushinda. We have passed the battlefield. Sisi wale ambao tuko pale, tumeshapita. Yaani tunakuja na kombe. Hivi unajua unapigana na mtu alafu ana kombe mkononi, si utaanza kuogopa mwenyewe. Shida, kuna shida iko mahali. Bwana akamwambia shetani, Bwana nakukemea ewe shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na kukemea. Hiki si kinga kilichotolewa motoni. Maanake wewe Mkristo uliozaliwa mara pili ni kinga kilichotolewa motoni. Mungu kuona na baadhi ya vitu is an insult, ni kama kumtukana Mungu, ni kinga kimetolewa motoni. Mstari unaofuata. Basi Yoshua alikuwa amevaa kitu gani? Nguo chafu sana. Soma hapo. Alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika, nguo chafu sana. Hiki ndicho ambacho Mungu aliwaambia. Ambia naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni hizo nguo zenye uchafu. Ndio kuvua uongo sasa. Kuvua hiyo ghadhabu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea uovu wako. Kwa maana yake nguo chafu ni uovu. Nani amenielewa hapo? Nguo chafu ni kitu gani? Si tumekuondolea nguo yako ile chafu sana. Maana yake tumekuondolea nini? Uovu wako. Tukamvika mavazi ya thamani. Shetani ndo anakosa nguvu pale. Maombi. Vijana wa kiume, akina single mothers, ni muhimu kujifunza kufunga mara kwa mara, hata mara mbili kwa wiki. Ni kwa sababu, nisikilizeni, kuna connection kati ya tamaa za mwili na kula sana. Kuna muunganiko wa moja kwa moja kati ya tamaa za mwili na kula sana. Kijana, ukiona umemwona binti na mwili wako unachangamka, ujue unakula mno. Viko obvious. Na yeye pia ili control zile tabia anafungaga, anahangaika kweli. Naambia unafunga nini na wewe bwana, unajitesa. Yeah, sometimes unashangaa, yani unajua mume wako kipato chake ni kidogo. Mimi sijisikii kuna wale. Mimi sasa unajua kabisa mume wako anapata shilingi 5,000. Unaposema ujisikii kula wali, unamaanisha kitu gani? Tukakununulie bomu ya nyama. Unaona kabisa changamoto, kuna changamoto ya kiuchumi nyumbani kwako. Ha? Nikisikia ugali najisikia utumbo kutoka. Utumbo unatokaje kwa sababu ya ugali? Ukiona jitahidi hata masaa 6. Unajua wajawazito kama saa 6 jana ni kama unataka kumuua. Unampiga fimbo. But try for your level best. Kama huwezi kufunga, omba. Kangu naambiaga wewe omba tu. Anaomba analala, omba tu. Anaomba wewe omba tu. Cha msingi Mungu anajua ni mjamzito. Wewe omba tu. Rikarabalagades. Manderego baragade. Ya hapo ndo tunaendelea. Wala hakuna shida, mnaanzia hapo. Rikarabagoda bararara. Re. Re. Roho Mungu ananiambia pumzika kidogo. Mekarabakataba. Hivi. Kwa wajawazito usipate shida. Na kama una mke wako, zamani nilikuwa ni kama mke wangu ananiambia, mke wangu bwana uko serious. Na siku hizi nimekuwa mpole. Namuonea huruma kwa sababu najiuliza maswali, Mungu angefanya ile tumbo likae kwangu. Mimi hapa. Nakaa tunawaza. Sema, ni kwa neema na rehema. Waza mchungaji, tungekuwa tunaachia na miezi. Mwezi huu. Waza Mungu anaweza. Haya mambo anaweza kuyafanya Mungu. Waza yani hapa. Ya, kwa kweli Mungu amebalance Bwana, amebalance. Tuwatie moyo. Lakini anaomba mke wangu kwa ajili ya kujicontrol. Shangaa unaendeshwa na hizo tabia. Akina mama unataka kufunga mara kwa mara. Wanangu mpaka sasa hivi wanangu naambia njoo uje kula, naambia nimefunga. Unasema nimefunga leo sili. Wafundishe wanao. Ukirudi nyumbani tu hivi hawajui umeenda wapi. Ulikuwa kwenye maombi. Hivyo wanangu wanaponiambia, sababu hii itakuweka katika hali ya utakaso. Nikwambie, nyinyi ni mashahidi. Kuna wakati unaweza kuvurugwa na mtu kwa kifupi, yani ukajisikia, lakini ukinena kwa lugha kwa dakika 10 utagundua uwepo wa Mungu ni kitu halisi mno. Ni halisi sana. Lakini ukitoka pale unajisikia furaha, uko sawa ndani yako. Maisha haya dhiki ziko, changamoto ziko, kwenda kinyume na watu kupo. Unapaswa kuomba mara kwa mara kwa sababu kuna maovu kwenye kila siku husika. Utafanyiwa vitu vibaya, utawekewa skendo, utawekewa vitu vya uongo.
Lakini nikwambia ukienda kuomba, hata kama alikufanyia vitu vya uongo, utajisikia pana amani na utulivu ndani yako. Na kwa sababu huwezi kufa mapema, utaishi maisha marefu. Kwa hiyo maombi yanakuleta katika utakaso kila siku. Okay, tatu, ushirika na watakatifu wenzako. Ushirika na watakatifu wenzako kwa kifupi ni kuja ibadani. Waibrania sura ya 10 mstari wa 25. Ushirika na watakatifu wenzako. Waibrania sura ile ya 10 mstari wa 25. Biblia inasema hivi, wala tusiache kukusanyika pamoja, maana yake na watakatifu wenzetu, kama ilivyo desturi ya wengine, watakatifu wa kwanza hao, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwanavyo siku ile inakaribia. Maana yake nini? Kusanyiko hili linakuandaa na ile siku ambayo Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Kusanyiko hili, ukiwa hapa utaonywa. Kuonywa ni kusafishwa, kuonywa ni kufanyiwa pruning, kuonywa ni kurekebishwa, kuonywa ni kutengenezwa. Kwa ukikusanyika ukaja kwenye ibada, unaonywa, unazidi kuwa bora zaidi, unazidi kuwa mzuri zaidi, unaifaa ile siku ya Bwana. Ndio maana Mkristo yote aliyeokoka, agano la kwanza lazima afunge na Mungu ni ibada ya Jumapili. Naomba nisikilize, niangalie. Mkristo yote ambaye ameokoka, agano la kwanza ambalo anapaswa kufunga ni ushirika huu, kwamba hakuna siku itanikuta niko nje ya kanisa Jumapili, na hata kama niko mji mwingine lazima niingie kanisani. Jambo la mwisho, utoaji wa sadaka kwa namna sahihi itakusaidia pia. Utoaji wa sadaka itakusaidia kuishi kwenye utakaso, kwa sababu sadaka ina communicate moyo wa mtu. Hazina ya mtu ilipo na moyo wake uko hapo. Hauwezi kuwa unapeleka moyo wako kila siku kwa Mungu kwa namna sahihi na asiushughulikie. Eti mchungaji, kila siku unampelekea Mungu moyo asiushughulikie. Yaani kila siku unampa moyo Mungu anauangalia hivi una shida mahali. Afu asiutengeneze. Think about that. Niwape siri ya ajabu sana leo. Yaani kila siku Mungu anampa moyo wako hivi. Ukitoa kitu maana yake hazina yako ilipo na moyo wako. Kwa hiyo umetoa iko kitu kwa Mungu, maana yake umempa Mungu nini? Moyo wako. Si sawa? Kila siku Mungu anakabidhiwa moyo alafu asiutengeneze. Moyo ni maisha ya mtu. Kwa unapotoa sadaka mara kwa mara, unampa Mungu maisha yako. Huwezi kuwa unampa Mungu maisha yako kila wakati na asiyatengeneze. Kwa namna nyingine ya kusafishwa na kuishi katika utakaso ni kutoa sadaka vizuri. Weka mikono yako miwili juu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Tunakubariki. Karamasatoskevela. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba baada ya ibada leo uanze kuishi kwenye viwango vya utakatifu. Weka mikono yako miwili juu. Sema, Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ninakushukuru kwa sababu pale msalabani ulilipa gharama kwa ajili yangu. Ulilipa gharama kwa sababu ulinichagua tangu asili nikutumikie, niyafanye makusudi yako. Napokea neema kutokea kwenye msalaba wa Kristo, neema ya kuishi maisha matakatifu, neema ya kuishi maisha ya utakaso, neema ya kuishi maisha ya kutengwa. Lugha yangu imetengwa, uvaaji wangu umetengwa, maneno yangu yametengwa kwa jina la Yesu. Ndoa yangu imetengwa, uchumi wangu umetengwa, biashara yangu imetengwa kwa jina la Yesu. Napokea neema ya kuishi maisha yaliyo safi, yanayopendeza kwenye kila eneo. Naomba hiyo neema, naipokea. Kila mmoja sema naipokea kwa damu ya Yesu. Naipokea kwa damu ya Yesu. Sema tena. Ehe. Sema kwa ujasiri. Ehe. Sema kwa ujasiri. Ndio. Sema najitenga na mambo yasiyo sahihi. Najitenga na marafiki wasio sahihi. Najitenga na lugha isiyo sahihi. Najitenga na maeneo yasiyo sahihi kwa jina la Yesu. Napokea hekima. Napokea hekima na utumie ufahamu huu wa somo hili kwa jina la Yesu, kuishi kwenye viwango vya utakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kwa maneno haya umenisafisha. Bwana Yesu, endelea kunisafisha kwa neno lako, kupitia maombi, kupitia ibada mbalimbali, kwa jina la Yesu. Omba kwa dakika moja. Jiombe kwa dakika moja.